Al-akhyar wasallim tasliman kathira. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kuamka katika swala alfajiri. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ijalie katika mizano hasanatina yaum alqiyama. Tukiendelea na halaka yetu ya leo, tutakuwa ni kuingia katika fasl mpya ambao kwamba tulikuwa tunaendelezea jana, na jana tukasema ni nukta tu ambao kwamba tulisahau kuweka qullatain ambao kwamba tulisema ni 500 liters. Hiyo 500 liters ni kulingana binisbati ila unak kwa huko Baghdad, lakini baada ya kuangalia na kuarifiwa qullatain huku kwetu, qullatain hapa wanasema ni 190, 190 liters, wengine wanasema ni 160 liters, inachezea hapo. Hiyo ndio qullatain. So inamaanisha hiyo maji ikiingia qullatain, ingie ndani najasa na isibadilike, basi hiyo maji inabaki kwa tahir. Ama katika maudhui ya leo tutakuwa ni kuongelea istimal al-awan al-dhahabiyya. Wala yajuzu istimal awani dhahabi wal fidda, na Muislamu akitumia katika kufanya tahara katika udhu, akiweka ile wadhu maji yake kutawadha, la yajuzu istimal awani dhahab wal fidda, hafai kutumia ile chombo chake kiwe cha dhahabu ama ikiwa ya silver. Na hii rawa al-Bukhari wa Muslim an Hudhaifa ibn al-Yaman, anasema radhiallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul la talbisu al-harira wala ad-dibaj wala tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal-fidda wala ta'kulu fi sihafiha fa inna lahum fi dunya wa lana fil akhirah. Hudhaifa ibn al-Yaman anasema nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema la talbisu al-harir, msiwe ni wenye kuvaa harir ambayo kwamba ni silk, wala dibaj, wala nguo ambayo kwamba imetengenezwa na hiyo silk ambayo kwamba ni harir. Wala tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda, wala msiwe ni wenye kunywa katika vyombo ambavyo kwamba ni vya dhahabu wal fidda ama ni ya silver. Wala taakulu fi sihafiha ay qas'a sahfa, imma ni sahani ama ni sinia, wala msikule sinia ambayo kwamba ni ya dhahabu ama ni ya fidda ama ni ya silver. Fa innaha lahum fi dunya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa innaha lahum, anawashiria ambao kama ni ay al-kuffar, wao fi dunya, lakini sisi wala na fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia hizo, itakuwa ni yaumul akhirah, lakini ghair al-kuffar ghairul muslimin lahum fi dunya, wao ndio wanakuwa wenye kutumia hizi adh-dhahab wal fidda. Lakini al-harir katika fi baadhi al-awqat inakuwa ni yenye kuvalika katika matibabu. Iwapo mtu atakuwa na ugonjwa wa mwili anavaa hiyo silk, akivaa hiyo silk inakuwa ni yenye kupunguza joto ya mwili ule mtu ambaye kwamba labda anajikuna katika hizo ugonjwa za mwili za ngozi, anavaa hiyo harir. Wayajuzu istimal ghayruhuma min alawani, na anaweza kutumia vyombo vingine katika ima kutawadhia, ima kukulia, ima kukunyia, na hii yote wayuqasu ala al-akli washarbi ghayrihima min wujuhi al-istimal. Hii yote yuqasu, inafanyiwa qiyas. Kama imekataza kutawadhia, basi kukulia, basi kukunywa, yote inaingia ndani. Vile vile wayashmulu tahrim ar-rijal wan-nisa. Hii tahrim si ya rijal peke yake, la, bali wayashmulu tahrim ar-rijal wan-nisa, rijal vile vile na niswa ndani yake wanaingia. Haya, fasl katika maudhui nyingine ambayo kwamba leo tutaangalia wasiwak, mada ya siwak mustahabun fi kulli halin. Siwak ni mustahab, inapendekezwa fi kulli halin, katika hala zote, illa ba'da zawal lisaim, illa baada zawal. Zawal ni pale jua ishapita katikati, wa yuqal waktu bidayati dhuhri, pale ambapo kwamba dhuhri inakaribia kuanza, jua inakuanga imepita kidogo, azawal. Wa huwa fi thalathati mawadhi' ashaddu istihbaban, na ni katika pahali tatu ambapo kama ni ashaddu istihbaban, yani ni sana imependekezwa. Ya kwanza Inda taghayyuri alfami min azmin wa ghairihi, pale harufu ya mdomo inakuwa yenye kubadilika. Min azmin, ma maana alazm? Azm ni pale mtu amenyamaza sana au akakosa kuchukua chakula. Min azmin wa ghairihi, basi hiyo azm asukutu tawil, mtu akiwa ni mwenye kunyamaza sana, au tarkul akli wa sharbi, ama akawacha chakula na kukunywa, basi harufu ya mdomo kawaida itabadilika. Hiyo ni pahali ya kwanza ambapo kwamba ashaddu istihbaban, mtu anapendekezwa kutumia siwak. Vile vile wa inda alqiyam min an-naum, pale mtu anapoamka kutoka katika usingizi. Rawa al-Bukhari wa Muslim wa ghairihima an Hudhaifa radhiyallahu anhu, kadhalika Hudhaifa, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha qama min al-layl yashusu fahu bisiwak, yashusu yadliku. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiamka anapiga mswaki kutumia zile kijiti. Hii mswaki ambayo kwamba inaongelea ambayo kwamba ni afdal ni ile ya kijiti ambayo kwamba inaweza kutoa alwasakh fi asnan. Wa inda alqiyam min an-naum, hii ni katika hali ya pili. Hali ya tatu ambayo kwamba ni ashaddu istihbaban, wa inda alqiyam ila sala, pale ambapo kwamba mtu anataka kwenda kuswali. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aba Huraira anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salati. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingekuwa anaweza kuamrisha umma wake, la amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angewaamrisha katika kupiga mswaki kila sala, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona kuwa atawekea watu uzito ikiwa angeifaradhisha, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la shaka ala umma, yani umma wake angepata shida katika kupiga mswaki, angewekea uzito. La amartuhum bisiwaki inda kulli salati. Wa fi riwayati li Ahmad, vile vile katika riwaya ya Ahmad, la amartuhum bisiwaki maa kulli wudhuin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angeamrisha katika kupiga mswaki maa kulli wudhuin, pale ambapo kwamba mtu anatawadha angekuwa ameamrisha katika kupiga mswaki. Wa hadha dalilun ala alistihbab almuakkad, hii inaonesha ile kukokotezwa na kupendekezwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafanya ashaddu istihbaban. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatilia mkazo katika hii mswaki, mtu anakuja swala ama ameamka, au vile vile inda taghayyuri alfami, isipokuwa mtu anapofunga. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la khalufu fami saim atyabu inda Allahi min rihil miski wal khaluf taghayyur raihati alfami. Yani pale mtu anapofunga hiyo harufu inaitwa al-khaluf. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la khalufu fami saimi, hii kubadilika kwa harufu fami saimi, yule ambaye kwamba amefunga katika mwezi wa Ramadhan au ghairi dhalika, atyabu inda Allahi, inapendekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min rihil miski, kuliko ile harufu ambayo kwamba ni ya miski. Wal khaluf taghayyuru raihati alfami, ile kubadilika katika raihatul fami. Wala yahsulu ghaliban lisaim illa ba'da zawal, na hii sana sana aghlabiyan haitokei isipokuwa wakati wa zawali, hiyo baada jua imeshapita imepita katikati, hiyo ndio bidaya wakati dhuhuri, hiyo zawal, ndio hapo alkhaluf inatokea, taghayyuru raihati alfami illa wasti'mal asiwak yudhhibu. Walidhalika, na hii kupiga mswaki inaitoa. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza na akatufanyia ashaddu istihbaban lisiwak. Hii ni katika maudhui yetu ya leo. Inshallah kesho tutakuja kuangalia furudhul wudhu, baada ya kuangalia maji ambayo kwamba inatumika, tukaangalia awani, vyombo vya kufanyia hiyo tahara. Kesho tutakwenda kwenye kuangalia furudhul wudhu insha Allah. Subhanakallahumma ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka Support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na